Urudi uje kucheza, nikamwambia sawa. Akawa ananitaka kabla ile kumaliza tu ligi niliporudi Zanzibar, akanitaka, nikamwambia kwanza niache, kichwa changu hakipo sawa. Kia dirisha dogo, kama bado mtakuwa mnanihitaji nitakuja.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua ukasema kama niache kama kichwa changu hakiko sawa?
Kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kwamba nimetoka Azam alafu sielewi nimetoka vipi. Kwa hiyo nikasema kwanza wacha niondoke kwa sababu nikaona bora nikapumzike tu.
Azam kilikuondoa nini? Ni maslahi au ni nini kilichoshindwa kufikia mpaka ukaondoka? Kwa sababu ulikuwa on form, watu wengi wanaamini ulikuwa on form, ulikuwa unastahili pengine kuongeza mkataba.
Mimi na Hatukukubaliana kimaslahi, ndio maana nikaamua nikarudi zangu Zanzibar, ambao watu wengi hawajui, wanajua kama nimeachwa, lakini sio kweli. Ni maslahi tu ya kibinadamu. Nikaamua bora nikapumzike.
Nani ukiambiwa kujitoa wewe, nani unampa mchezaji bora wa msimu ndani ya klabu yenu? Ambaye mmoja ukiambiwa uchague.
Wachezaji wote mmoja ngumu hiyo, maana kila mmoja kwa nafasi yake anaonesha uwezo. Hata wewe nikwambia uchague, utamchagua nani?
Mimi nitamchagua yeyote.
Nani?
Sasa wewe anza kujibu, mimi nitachagua.
Mimi nawapa wote, nawapa timu nzima. Sema ukweli, wote wanacheza vizuri.
Mnaenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Ni timu ambayo inawania kutoshuka daraja nchini kwao. Nyinyi mnaenda kama mabingwa na leo mmechukua ubingwa. Unadhani game itakuwa ngumu kiwango gani?
Mechi ngumu kwa sababu ukishaita mtoano hakuna timu ndogo wala timu kubwa. Mechi ngumu hiyo. Bado hatujamaliza. Tunaenda kupambania mechi iliyobaki ili tupate nafasi tuende finali, lakini mechi ngumu, sio rahisi.
Shukrani sana.
Asante.